Mtazamaji, karibu tuzidi kukupasha, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 4 na ikitimu mwendo wa saa 5 juu ya alama, tutakuwa tunaangazia masuala ya afya siku ya leo, tukijikita na ugonjwa wa kisukari. Tutakuwa tunakuhamasisha na vilevile kukupa ufahamu kuhusu ugonjwa huu na matibabu yake yako vipi. Nitakuwa na wataalam studioni kukupa mengi zaidi, lakini kwa sasa tuendelee kukupa taarifa. Seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki anaiomba serikali kuifanya kaunti ya Mombasa kipaumbele katika mgao wa shilingi bilioni 2 uliotengwa kwa ajili ya kununua ardhi kutoka kwa wamiliki ambao hawapo ili kuwapa makazi wakazi wasio na ardhi Mombasa. Akizungumza mjini Mombasa, seneta huyo amewasisitizia wadau wanaohusika kuharakisha mpango huo, akiitaka pia serikali kuongeza mgao huo kwa kuwa shilingi bilioni 2 zilizotengewa katika mwaka wa kifedha 2025-2026 hazitoshi kukabiliana na changamoto za ardhi Pwani. Aidha, Faki amezitaka taasisi husika kushirikisha umma zinapotekeleza shughuli zake.
Kwa hivyo mwaka huu wameweka 2 bilioni. Japokuwa tunasema ni kidogo kwa nchi nzima, kwa sababu ukiangalia matatizo ya ardhi ni mengi sana katika nchi ya Kenya. Lakini tungependa kwamba hiyo 2 billion at least ije Pwani ama ije Mombasa, tuweze kupunguza yale matatizo, na wale ambao watakuwa hawakufikiwa watakuwa na matumaini kwamba mwaka utakaofuata wataweza kufikiwa.
Dhiki yetu kubwa ni kwamba wale waliopewa majukumu ya kutekeleza, serikali ya kaunti ya Mombasa na Tume ya Kitaifa ya Ardhi, tunasema kwamba ijibidiishe, na isipojibidisha basi tutarudi tena mara ya pili kwenye Senate tuwaambie tena makataa mliopeana yana matatizo. Hizi nyumba ambazo sisi tunazitafuta sasa hizi ni nyumba ambazo hapo awali ilikuwa nyumba za wazazi wetu. Sasa hizi zimekuwa jumbe zetu sisi. Yani it has moved from houses to homes. Hapa ndo mahali tumezaliwa, tumekulia, tumelelewa, tumeoa, tunapiga kura. So we have no any other homes. So tunaposema sehemu iwe regularized ni kwa sababu the tenure yetu iwe improved from wherever we are to a better place.
Tuangazie mengine huku joto